Amen. Kitu ingine, yeye hataki leadership or hataki any position in the church, leadership, hataki pesa. Ile kitu anataka is your success in whatever God has called you to do. Bwana Yesu asifiwe. She is the only one who can tell you the truth, however painful it may be, however much it hurts. She is the only one who can tell you the truth. Hao wengine watakufuata, hey, man of God, man of God, umenibariki man of God, hey, man of God. Lakini wakitoka hapo wakienda huko nje, kaziana na ukimwona umesikia vile amesema. Lakini tukifika nyumbani, your wife can tell you, hey, kuna kitu ulisema, next time usifanye. Bwana Yesu asifiwe. Maybe uko na ile tabia ya kuhubiri ukivuruta trouser. Wengine hawatakwambia, lakini bibi yako atakwambia hii next time usifunge mshipi yenye itashika. She's the one who can tell you the truth. Bwana Yesu asifiwe. She's the only one who knows you when at your low moments, na yeye ndiye anajuaga temperature yako wakati imefika boiling point 100%. Hao wengine wanakuonaga ukifika pale, haleluya, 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 lakini huko ukinyamaza ndiye tu anajua huyu mtu hunyamaza. Huyu ni wa kina Levi, familia ya Levi. Unajua familia ya Levi ya hiyo akina Musa. Bwana Yesu asifiwe. She's the only one who has no pastor. Ama anakuwa na pastor? Yeye hana pastor kwa sababu ni bibi ya mchungaji. Hata watu wakimuaddress mama pastor ama Mrs. Pastor, whatever anai mume wake akisimama kuhubiri anaona bibi, haoni kondoo, kwa sababu kama mchungaji hawezi kosea washirika, kwa nini akosea huyu? Ni kwa sababu si mshirika, ni bibi. Na wengi wanataka kupeleka washirika mbinguni, awache bibi yake. Excuse me, hiyo ndio kondoo ya kwanza utaulizwa, si hiyo ndio ulipewa kwanza? Eh. Naona wadugu hawataki kusema amen, lakini nyinyi wadada mnasema kwa sababu sisi tunajua ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndiye hapendwi sana kanisani. Many members ukiwauliza shida ya kanisa yao ni nini, it is the pastor's wife. Amen. Lakini ukumbuke you started with her. Kama sisi tulikuwa tunabeba stools kwa nyumba na zile jongwa za Wakikuyu, mnajua zile dharau, hata hizo tulikuwa tunabeba tukianza, kwa sababu we had no seats. She accepted to sacrifice herself, sacrifice the children, akushikilie ndio usimame. Yeye ndiye anakushikilia kama vile Hur and Aaron walikuwa wanashikilia Moses, ndio mikono ifanye nini? Yeye tu ndiye anakushikilia ndio kanisa isimame. Wengine maybe wanaomba kanisa isimame ndio wasplit. Iwe na watu wengi ndio aone atabeba wangapi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye unajua in every church kuna Delila moja ama wawili, na huyo Delila hata anaweza panga maombi, prayer and fasting, aombee bibi ya mchungaji akufe. Kama wengine nilisikia ati bibi ya bishop akizikwa, ati sasa wakienda, mwingine akasema mimi siamini tumezika bibi ya bishop, akasema ah, wacha akufe, wengine wakunywa mafuta. Tunakunywaga, what knows kama tunakunywaga. Bwana Yesu asifiwe. So kuna madelila wengine wanamuombea vibaya, wanaeneza tu maneno tubaya ndio achukiwe zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na bibi wengine pastor wife yeye hakaagi hapa mbele. Najua yeye hajaitwa, yeye akae wherever, atafute kiti mahali imebakia because hana maana. Amen. Lakini kusema ukweli, yeye ndiye anasimamishaga mtumishi wa Mungu. Haleluya. Anaweza kuwa hana possession, anaweza kuwa hahubiriki, anaweza kuwa hata hapewi nafasi ya kuombea hata sadaka. She's just irrelevant. The forgotten group. Oh, wenye wamechelewa, we are praying for pastors' wives and we are calling them the forgotten group. Hakuna mtu anawaombeaga. Pastors wanaombewa na watoto na everybody else, but the pastor's wife yeye anaonekanaga ndiye anazuia. Yeye ndiye anazuia watu wafikie bishop ama mtumishi wa Mungu. Yeye ndiye anafanyaga. Unajua mama ni mama wherever. Ni lazima discipline ifanywe. Hata mimi mahali nipo, mimi ni lazima niangalie discipline. Nahubiri nikiangalia nani anawachilia mtoto aende mahali. So niko na role mbili huko. Bwana Yesu asifiwe. Nani alikuja amevaa namna gani? Hata kama niko hapa, sababu bado hata kanisani ni mama na nyumbani ni mama, ni lazima nichukue, kwa sababu ni mume wangu ameaminiwa, na kukianguka watu watakuwa wanasema na ukiona.
Hata hawezi mwambia, so I want to do my part. So tusimame tuombee pastors' wives, bishops' wives, reverend wives, hawa watumishi wa Mungu wenye hawaombeagi, tushikane mikono tuwaombee. In fact, many are bitter. Many are bitter. And that is why ministries zingine haziendagi vizuri because those wives are bitter because of the way they are treated. Twende mbele za Bwana tuwaombee. Baba wetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, tumekuja mbele zako ewe Bwana kwa sababu ya pastors' wives, the bishops' wives, the reverend wives. Not many times hawaombewi mara mingi, lakini siku ya leo tunataka kuwaombea kwa sababu wengine wako mahali hapa na Baba yetu, najua roho zao. Most of them are bitter. Most of them are hurting because of what they go through at home and what they go through in the church. Baba, tunataka kuwaleta mbele zako ya kwamba Baba yetu utawasaidia, ya kwamba Baba wetu utawainua, utaponya roho zao. Those who are hurting, Father, we pray for them that you may heal their hearts, that you may heal their wounds in the name of Jesus Christ. Ni kweli Baba yetu wako na kazi ngumu ya kuinua mtumishi wa Mungu, hata kama wengine hawaoni, yeye ndiye anasimama kwa sababu hakuna kitu kingine anataka katika hiyo huduma. Yeye anataka kazi ya Mungu isimame kwa sababu ya mume wake. Tunataka kuwaombea ya kwamba Baba utawasaidia. Tunataka kuwaombea ya kwamba Baba utawatia nguvu. Tunataka kuwaombea ya kwamba Baba utawainua katika jina la Yesu. When they have nobody else to comfort them, we pray that God you comfort them with the comfort of heaven in the name of Jesus Christ. When they do not know what to do, Baba yetu tunawaombea ya kwamba utawatengenezea njia katika jina la Yesu. Wakati hawana mtu wa kuongea na yeye, tunaomba ya kwamba utakuwa mahali pale. You give them a shoulder to lean on, you give them a shoulder to cry on. In the name of Jesus Christ, Jehova wakumbuke, wakumbuke asubuhi ya leo, wakumbuke asubuhi ya leo, wakumbuke asubuhi ya leo, ndio ukawe msaada wao katika jina la Yesu. Sherere wote kalama mayanda, nakalama kalama mayande, rike tekeli basi kalama yanda, riba mama mayande, reke tekeli basi kalama ya, rike reke basi rike kalama mama mayanda, rama mama mayanda, reke basi kalama mayande, rika kalama mayanda. They have weaknesses, oh God. They have weaknesses, oh God. But they have a great responsibility to make the servants of God stand. Tunaomba ukawasaidie, tunaomba ukawainue, tunaomba ukawatendee mema asubuhi ya leo Bwana, katika jina la Yesu. Wewe unawaelewa Bwana, wanaweza kuwa hawaeleweki, lakini wewe unawaelewa, unawaelewa Baba yetu. Wakumbuke asubuhi ya leo, wakumbuke asubuhi ya leo. Shelele bosikalama, rakatakalamaganaro, reketekelibasilalala, rinkalalamayande, reketekelibasilalala. We worship you, our God. We give you glory and honor in the name of Jesus. Hallelujah. I want to invite Reverend Macharia to come and pray for the pastors' wives, bishops' wives, reverend wives, that God may remember them this morning, that He may heal their wounds in Jesus' name.
So let us pray. Father, we thank you this morning in the name of Jesus, even for the servants that you have raised, Father, to serve you and the men and women of God, pastors' wives, and also husbands of our pastors, Lord, this morning we come in agreement before you, Lord, in Jesus' mighty name. The Lord, your hand will sustain them, your hand will affirm them, O God. Baba, tunaomba mkono wako uwapiganie kwa jina la Yesu. May you heal their wounds, O God. Father, we pray for their uplifting this morning in the name of Jesus. Lord, you know the battles they are facing, the battles they are fighting, oh God. And Father God, we agree this morning, our Father, in the name of Jesus, that once again, oh God, you shall remember them, our Father. Lord, for the calling that you have placed upon their lives, oh God, in the name of Jesus. We know sometimes most of them feel like they want to quit, but God, we pray that God, you're going to renew their strength, oh God. Fanya upya nguvu zao, fanya upya nguvu zao Baba, wake wa maaskofu, wake wa wachungaji, wake wa maaposto, Kwa Bwana wainue, Mungu wa neema, wapiganie katika vita, Bwana wa mabwana. Wewe ndio Baba unayetufanyia nguvu mpya Bwana, wafanyie nguvu mpya Jehova, kwa jina la Yesu. Father, we also pray particularly for the ones that we have in the house of God and in our fellowship, oh God, in the name of Jesus. Wale ambao Bwana wamefika mahali ambapo Mungu anainua mikono na kusema watajiondoa. Baba, tunanena ya kwamba Mungu utawasimamisha tena, utarenew their calling, oh God, in the name of Jesus. Mungu utukuzwe na uinuliwe Bwana. That is our prayer this morning. Father, we thank you and we honor your living name. In Jesus' wonderful name we pray. Amen.
Hallelujah. Praise and worship. Praise and worship, please begin. Tupigie Bwana Yesu makofi, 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 makofi. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Okay, praise be na worship.
Haleluya. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutamsifu kwa wimbo moja kama vile tumeagizwa, kisha tutaabudu kwa wimbo mwingine moja. Nipatie. Haleluya. Tupige Yesu makofi. Haleluya. Piga Yesu makofi ya juu. Haya, shangwe na vigelegele kwa You are wonderful. You are wonderful. Just worship him. Just worship him this morning. Just worship him this morning. Give him the glory. Give him the honor. There is none like you, Jesus. We say that you are wonderful, Lord. We say that you are great, our Father. We say that you are awesome. There must be no other like you. There is none like you, our God. You are forever enthroned in the seat of glory. We worship you, Lord. Oh, Shakataya Zeka. Come on, give him glory, give him glory. You are so faithful, Jehovah God. Nothing can compare to you. Nothing compares to you, our Lord. We enthrone you, the King. We call you the Most High. We call you the King of Glory. We call you the Wonderful Counselor. You are God all by yourself, and nothing can compromise that. Rebo Shekerebayata. Sheberebaboziketaya. Jesus, we worship your name. You are worthy this morning. You are worthy of glory. You are worthy every honor. You are worthy every praise. We give you worship, oh God. There is none like you, Jesus. We love you, Jesus. Rasokataya muzika. Thank you, Jesus. Oh, Shatalabazika. Oh, thank you, Jesus.
Na kwa hiyo fursa nataka tuseme asante sana Pastor Victoria for your good work. Now I want us to appreciate the Lord. Wacha tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah, hallelujah. Amen, amen, amen. Na tunaweza kaa chini kidogo. Bwana apewe sifa. Kwa majina naitwa Pastor Edward. Nataka niwakaribishe katika service ya mchana huu wa leo. I'm happy to see you. Mmefanya vizuri kuja, embrace the cold weather, kuwa mahala hapa in the presence of the Lord. So we are really, really thankful to each and every one of you. Kwa wakati huu mimi niwakaribisha katika ibada, but I want to invite the man of God, the angel of this house, to come and invite us, atukaribishe katika haya makao. Welcome, Pastor Martin. Tupigie Pastor Martin makofi mazuri anapotukaribisha hapa.
Haleluya, haleluya, watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. You look awesome, you look lovely. Na tunasema ya kwamba hapa kwetu wageni ni baraka, sio mto. Kwa hivyo sio kupita tu, lakini we love how you have extended a hand of worship to us, na tunashukuru sana sana sana. Kwa hivyo I take this rare privilege to welcome you in the presence of God and more so at Life Church International Gachie. Hallelujah. Kwa hivyo sisi tunawapenda na tunashukuru sana kwa sababu imekuwa muda mrefu. Hallelujah. And we are glad to host you. So my name is Pastor Martin Karathi na mke wangu ako hapa, Pastor Beth. Maybe you can just come and say hi please, ili tuweze kuendelea vizuri. Hallelujah.
Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Beth Karathi, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ninawakaribisha sana LCI Gachie, we love visitors. Feel welcome and feel at home. God bless you.
Hallelujah. Kwa hivyo karibuni sana in Jesus name. Amen.
Asante sana kwa sababu ya kutukaribisha. Sasa najua tunajihisi tuko nyumbani, ingawa naona amesahau kutuambia geography, lakini tutajua as we go on. Don't worry, don't worry. Bwana apewe sifa. Kwa this moment I want to invite the secretary ili aje atupatie matangazo ili tuweze kuendelea. Karibu secretary.